Bwana, mambo vipi? Tuko na Feza Kessy. Yes, msanii wa muziki wa Bongo Flava, japokuwa alitoroka kwa muda kidogo, alikuwa kimya, akawa Nigeria huko.
Hawa ndo Rick Media hawa bwana.
Hata
Hawa Rick Media hawa. Haya tuendelee.
Okay, sawa.
Ehe, tuendelee.
Kesi yetu nyingine, okay.
Tuendelee.
Tuko na Feza Kessy na sasa hivi ana ngoma yake mpya. Kuna mengi ndio kuzungumza naye hapa yanayoendelea mitandaoni, lakini pia kuhusiana na ngoma yake mpya. Mambo vipi?
Salama kabisa.
Uko fresh?
100%.
Bwana, maisha yangu yote ukuaje, leo ndo nakuona live leo bwana Feza.
Oh, na umeonaje hii live?
You're so beautiful.
Asante sana.
Sana sana.
Wewe ni handsome. Asante.
Wakati wengine wanazeeka, umri miaka inavyozidi kwenda, wengine wanachoka, wanakuaje, lakini unazidi kuwa kijana zaidi, unazidi kupendeza zaidi.
Asante.
Okay. Unafanya sana workout, unaona mwili wako.
Yeah, nafanya sana mazoezi.
Okay. Sawa. Tuzungumzie ngoma yako mpya ambayo umeiachia. By the way, nilikuwa njiani tu, kasa imekuwa ni surprise kwa mashabiki. Nataka nifahamu ujio wa kazi yako mpya, lakini pia tutajia na jina na production iliyohusika. Ilikuwa katika mipango kuachiwa sasa hivi au umeamua uwape watu zawadi katika kipindi hiki? Bwana, niko Tanzania, ngoja niwape mafans wangu.
Kweli kabisa, nimependa swali yako. Kwanza imekuwa produced na nani? He, jamani, Gatsby. Imeandikwa na kijana anaitwa Chine na aliyemake possible hii yote ni kakangu Chege.
Okay.
Na kiukweli imekuwa kama ni zawadi kama ulivyosema, kwa sababu haikuwa kwenye plan ya kuwa released sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo ni nyimbo ambayo tumeifanya kwenye wakati mfupi sana, na ni nyimbo ambayo tume have fun nayo sana studio, na ni nyimbo ambayo tumetokea wote kuipenda.
Okay.
Yaani tumefanya nyimbo asubuhi, usiku tukasema tuna shoot video, tuna release nyimbo wote at the same time. So yeah, ni nyimbo ambayo kiukweli tumeipenda sana. Inaitwa Siwezi. And I hope iko kwenye all digital platforms. Ningependa sana msupport.
Okay, sawa. Uko chini ya lebo ya D'banj, si ndio? Na nimesikia pia wakati wa interview nasema kwamba umeforce ngoma hii ya Kiswahili itoke, lakini haikuwa katika mipango ya lebo, na kama ulivyosema mwenyewe pia umeiachia kama surprise.
Yeah.
Unasema ngoma iko kwenye all digital platforms. Tunafahamu chini ya lebo huwa kuna distributors, huwa ana distributor ambaye anakuwa anahusika kusambaza nyimbo za msanii husika. Umeconsult lebo na wameonyesha ushirikiano kwa asilimia ngapi kuhakikisha kwamba ngoma inaenda mjini, au ndo mambo nao wataisusa kwa sababu umeamua kutoa kama surprise?
Nimeconsult label, wamenipa baraka zote, lakini na wao wanaangalia inaendaje and then waone watafanya nini. Kwa hiyo sio kwamba wamenisusia, hapana. Ni kwamba sasa hivi najaribu kuonyesha pia mimi ni nani Tanzania, na kwamba pia Tanzania tuna nguvu na Kiswahili pia kina nguvu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Pengine mtu anaweza kawaza Feza hakuwaza kuachia ngoma, lakini ameachia ngoma kwa sababu kuna trend fulani hapa katikati inaenda anazungumziwa sana. Pengine jinsi ambavyo unazungumziwa kwenye mitandao akasema upepo usipite hivi hivi, acha nifanye kitu ambacho wakati wananizungumzia basi wapate kile kitu ambacho walinifahamu.
Amna kazi haijawahi kusimama kwangu mimi. Naweza kama sija release nyimbo lakini bado niko kazini. You understand? Kwa sababu bado sijaacha mziki. Kwa just because sija release kitu chochote haimaanishi. Nikitaka kuachia album sasa hivi naachia because kazi zipo. Lakini kama nilivyosema it's a surprise, na pia mimi na label kuna I have to prove something. Kwa sababu wao wanataka mimi niende more global, ambao sio kitu kibaya, lakini mimi pia nilikuwa natamani sana kuweza kueleweka kwetu, kupendwa kwetu, kuthaminika kwetu, ambao ni kitu ambao ndo nilichokuwa nakitafuta. The reason mimi nilienda kwa signed Nigerian kwa sababu kulikuwa kuna hela ambayo inaweza ikanipush ambayo sikuwa nimeipata hapa nyumbani. So for them kutaka mimi niende international haraka haraka sio kitu kwamba siitaki, lakini nilikuwa napenda kwanza tuanzie Bongo kwetu, niweze kuiteka nyumbani, then we can go.
Okay.
Kiukweli hiyo ndo dream yangu, na sasa nimewekewa challenge na D'banj obviously, ambayo ni challenge ngumu ukiangalia, kwa sababu inamaanisha nyimbo isipoenda is a problem.
Okay.
Namwamini sana Mungu, lakini pia naamini sana Watanzania and I really true. Na pia naaminia nyimbo. Let's hope kwamba itafanya vizuri. I really hope so.
Okay, sawa. Watu walitegemea pengine kwa sababu ya ukaribu na wasanii ambao uko nao kwa sasa, Rayvanny pia ana msanii wake Harmonize ambaye umefanya naye project ambayo watu wamekizungumzia sana, ana msanii wake na yeye mwenyewe pia yupo.
Yeah.
Waliwaza pengine kwa sababu ukaribu huu mzuri wa kibiashara ambao upo, pengine ingekuwa ni rahisi wewe kufanya kolabo na Harmonize au Rayvanny au wasanii wao ambao wapo chini ya lebo yao.
Yeah. Right.
Pengine haukuwaza hili angalau tuzidi sasa kupata ile mileage ambayo tusimdisappoint bosi D'banj?
Kazi zipo na hawa wasanii, kazi zipo ambazo zimeshafanywa, lakini ni kwa muda wao nadhani ndo kazi zinaweza kuwa released. Kwa sababu kazi nyingi nilizofanya nimekuwa featured.
Imekuwa featured. Kwa hiyo hopefully mtazisikia pia soon, hopefully.
Sawa, niliongea na Baila ambaye alikuwa ni designer kwenye video ya Wote na Harmonize, na kati ya vitu ambavyo alizungumza alisema kwamba tulipata changamoto sana kufanya video na Feza kwa sababu kuna baadhi ya mavazi yalikuwa hayuko tayari kuyavaa kwa sababu ya namna ambavyo nyumbani kwao mambo ya kidini zaidi. Ni kweli hii kwanza, lakini pia nataka nifahamu mtazamo wa nyumbani. Harmonize ilikuwaje rahisi kuconvince wewe kutokea kwenye video yake? Tunafahamu ni msanii pia. Ilikuwaje rahisi ukaona kwamba okay, acha nifanye na Harmonize?
Kuna vitu vingine vinaenda na vibe na energy. Kuna vitu vingine ni wakati wa Mungu. Kuna vitu vingine vinaenda na timing. So alivyonitafuta kwanza nilikuwa kidogo naogopa, but then nikasema okay, I will do it. Na ukiamua kufanya kazi unatakiwa uifanye kwa the best ya uwezo wako. So ifanye fanye, no, unatakiwa ufanye kweli. Kwa hiyo sikutaka kumdisappoint. Kwenye swala la mavazi ilikuwa ni issue kwa sababu kabla ya video niliambiwa nitavaa nguo fulani. Kufika kwenye set zikawa nguo zingine. Ambao kidogo obviously ilikuwa changamoto kwangu kwamba navaa nguo ambazo siko comfortable nazo na pia sijawahi kuonekana nazo, hata familia is like bikini bikini zile, yeah, nilikuwa na uoga. Kwanza pia mimi nilikuwa na uoga, alafu pia nilikuwa naogopa nyumbani watasema nini. Yes, kwa sababu si ni spiritual tuseme. Lakini siwezi kusema kwamba labda niwaletea watu changamoto. No, mimi ilikuwa changamoto kwangu mimi kuvaa hizo nguo, lakini nguo zilivaliwa, kazi ilifanyika na nadhani mmeiona kazi imefanyika really properly. Huwezi ukajua kwamba nilikuwa naogopa au nilikuwa na changamoto zangu. Yeah.
Okay, sawa. Umesema hapo wakati Harmonize ana consult kwa mara ya kwanza ulikuwa unaogopa fulani hivi, una hofu fulani ulikuwa nayo. Why ilikuwa hivi?
Alivyoni consult mara ya kwanza, the first thing nilimwambia sivai nguo fupi. Nilimwambia sivai nguo fupi. Akaniambia lazima uvae. Nikamwambia no, sivai nguo fupi, labda tu scene moja naweza nikavaa. Niliwaza labda kama ni swimming or whatever ina make sense, naweza nikavaa. So sikujua nguo zote zitakuwa very sexy kwa sababu mimi sijazoea pia kuwa sexy. Lakini naweza nikasema pia namshukuru sana Harmonize kwa sababu nimetoka nje ya box. Ni kitu ambacho nilikuwa muoga sana kufanya. Na baada ya kufanya nimeona not bad, umeelewa eh? So you never know, naweza nikaendeleza au naweza nikarudi nilikotoka, but all in all, it's all good, it's all love.
Okay.
Yeah.
Sawa. Umefanya video na Harmonize na imetoka. Wakati kabla video kutoka tuliona kuna picha ambayo Harmonize aliposti mkiwa beach. Ni moja kati ya picha kutoka kwenye video husika. Sawa. Na ile picha watu wakarelate wakasema Feza amerithi mikoba ya Kajala. Nataka nifahamu watu wako wa karibu, pengine kama upo kwenye mahusiano, familia waliipokeaje mitazamo kwenye mitandao kwamba jamani Feza, najua ulifanya video pengine kwa concert hata nyumbani, wamoja kuiona kama surprise, lakini zile picha zilianza kutangulia mitandaoni. DM zilikuwaje za watu wako karibu, lakini pia familia ilikuwaje?
Mimi niko very close na familia yangu. Tuko yani very tight. Familia yangu sio ya watu wengi sana. Kuna mama, dada, kaka na watoto wetu. Brown, Brooklyn, Junior, Jaden, Sean. That's my family, my immediate family. Kwa hiyo hao ni watu ambao vitu vyote ninavyofanya lazima wajue. Lazima wawe consulted na mtoto wangu mimi Jaden. So walikuwa wanajua kwamba kuna nyimbo inakuja, walikuwa wanajua from the initial plan, walikuwa wanajua. Kwenye swala la mitandao na watu wanachokiongea, haiwezi kawahusu sana familia yangu kwa sababu wananijua. Unajua ukishakuwa na watu wanakujua, they don't need to ask kwa sababu they know me. Na kwenye swala lingine pia la watu wanavyozungumza, wanavyotaka kuzungumza pia ni sawa, kwa sababu kila mtu anaruhusiwa kuwa na opinion yake. Lakini kitu ambacho sitafanya ni kujitetea, kujisafisha. Hiyo kazi mimi sifanyagi. Na pia mimi sio mtu wa kiki. Mimi sio mtu wa, mimi ni msanii, nimejitosheleza, ningependa sana kujulikana na kutrend kwenye kazi zangu. Sometimes inakuwa ngumu because wananchi wanataka wanachokitaka. Sometimes wanaweza wakakipata, sometimes wanaweza wasikipate. Lakini all in all ingekuwa vizuri kama turudi back kwenye huyu mtu anafanya nini, tujaribu kumsupport. Yeah.
Sawa. Feza, mimi natamani kufahamu kitu kimoja. Why Feza ana take time sana kwa ajili ya kuachia ngoma zake na kurudisha nyuma?
Hela. Hela.
Hela.
Hela.
Kwamba kampuni ambayo inamsimamia Feza haina kiwango cha pesa ambazo fedha.
Cheda. Kampuni haikuwepo. Kampuni ndo imekuja. So before that ambapo nyimbo ziko, na nimeshasema sana kwenye interviews nyingi.
Okay.
Sijui kwa nini watu hawaniamini. You have to have money ukitaka nyimbo yako iende. Hakuna cha kona kona.
Kwa ukubwa wa Feza wengi walizani pesa ipo.
Nyimbo yako. Pardon?
Kwa ukubwa wa kwako.
Walizani pesa ipo na una uwezo wa kujisimamia wewe mwenyewe bila kuwa na management.
Ukubwa upi? Yaani kabla ya kuwa signed kwa DB Records, Feza alikuwa mkubwa.
Yes.
Ni sawa, kuna watu wengi tunajua wakubwa wana followers milioni 5 lakini hata gari hawana na wanapangisha. Hiyo ni sawa? I don't think ni sawa kwa sababu nchi zingine kama Nigeria, by the time una 1 million followers, even your account inasoma vizuri. Bongo ndo sehemu najua ina ma celebrity ambao chief. If fake it till you make it imezidi. Ya kwetu sisi. Kila sehemu wana fake it till you make it. Ni sawa, Marekani wapi, you do it. We are artists, ni showbiz. Lakini mimi nadhani sometimes mtu anaona tu labda Feza ana jina kubwa, ni mrembo, ni nini, kwa hiyo lazima atakuwa na hela. Sio kweli. Mziki wangu hujanipa hiyo hela bado. No.
Okay. Sawa Feza. Tuje kwenye uhalisia. Kuna mtazamo binafsi afu kuna uhalisia ambao upo mitandaoni. Kuna ukweli afu kuna uhalisia ambao upo mtandaoni. Wakati upo umefanya project na Harmonize, ule ukaribu wenu, watu wakawa wanakuja na picha zao wao binafsi kwamba pengine kwa sababu Harmonize mwenyewe ashaandika kwamba watu wanasema tunaendana sana.
Pia Harmonize aliweza kusema kwamba sijui aliongea kwa maneno vipi, lakini alisema hayupo na mimi. Alipost pia hiyo, lakini watu wameamua tu iwapite phew.
Tushike ile ya kwanza.
Waizungumzie ile nyingine.
Wakaamua kushika ile ya kwanza. Sasa huwezi kuwalazimisha watu waamue.
Are you dating now?
Mimi nachokiongea unisikilize.
Hichi kwa tuna connect dot kwanza hapo.
Sipo hapa kujitetea, niko hapa kupromote kazi yangu ambayo inaitwa Siwezi.
Okay.
Ehe, muende mkai download, mkai play, mkafanya vyovyote mnavyotaka.
Mashabiki pia wanaweza kataka wanampenda Feza, wajue hata relationship status yake.
Na ni kweli, na kama wananipenda na wanaona imechukua muda sana kutoa nyimbo na kwamba kuna financial issues, yani huyu dada kama huyu jamani anajua kuimba, jamani mrembo, yani kumbe anateseka, nisaidieni. Download, push my song.
Feza ndo mtu pekee ambaye alijivisha mabomu akapita katikati ya watu ambao wanasema kwamba wana tofauti, alafu akahang nao wote, alafu like hakuna kitu ambacho kilitokea.
Hiyo pia inatakiwa tuonyeshe sisi. Kwani tunapenda ku create beef sehemu hamna beef?
Sasa tunaona wenyewe mitandaoni, wenyewe wanazingua mitandaoni, rafiki yangu, kwa vitu vingine Feza wao wenyewe wanatuonyesha kwamba wao wana beef, wanajibizana mitandaoni.
Sijaona. Sasa kitu kizuri ni kwamba kama wao wamewaonyesha, mwafuate wao mwaulize, mimi sijui mnachokizungumzia, sijakiona. Umenielewa? They are my friends. Sawa? Kwa hivyo vingine kama mmeviona, mnavijua, nadhani mtu sahihi kuongea si ni wao? Yeah.
Okay, Feza ikitokea sasa Harmonize anatamani kudate na Feza, Rayvanny anatamani kudate na Feza. Yupi tunamweka hapo anakuwa shemeji yetu, shemeji wa dunia?
Hata siwezi kuwapa hiyo jibu.
Tuchagulie tu mmoja. Shemeji wa dunia.
Wabongo tunavyopenda kuchagua, watanichagulia tu.
Mi namchagulia Harmonize.
Ni mimi tu kusubiri. Wewe unaona? Wewe unaona, naona nichagulia nani?
Mimi sasa.
Nani mimi? Fuata moyo wako unachotaka.
Huyu amenichagulia Hamu.
Ufuata.
Mimi nasubiria wananchi wanichagulie. Siwezi.
Ila ukitokea sasa ajali ya moto, kuna Harmonize, kuna Rayvanny, nani tunamuokoa?
Bye.
Twende kwenye hiyo, ni nani tunamuokoa hapo kwenye
Feza, thanks for your time.
Thank you DJ for real.